Yeah, sasa huyu msichana anaitwa Diana Adongo alienda Saudi Arabia 7 months ago, akafanya kazi, akaenda kufanya kazi Saudi Arabia, lakini ikawa ule bosi wake anamtesa. So akaambia marafiki zake wale wenye walitoka na yeye ofisi moja, akamwambia wenyewe bosi wangu anifanyii vizuri. Alikuwa anampiga, alikuwa anamlazimisha afanye kazi kama ni mgonjwa. Then akaambia marafiki zake wenye walienda na wao same office, hiyo ya Shianshi ya inatoka Nairobi, iko hapo Jeevanjee Gardens. Hiyo agent inasimamiwa na mama anaitwa Mary. So walijaribu kuongea na Mary au wasichana wake wenye alikuwa ametuma Saudi Arabia, wakatengeneza group, wakamtafuta, wakaambia Mary asaidie Diana. The last message Diana aliwaandikia akawaambia, mimi naangalia kifo changu. Karibu 3 months ago, sio ati ni alisema jana, ilikuwa karibu 3 months ago. So Diana vile aliwaandikia hiyo message au marafiki zake wakatumia mama yake message pia, akaambia mama yake the same story, then she went missing, akaenda offline. Wamekuwa wakimtafuta haonekani, wanapigia agent, agent hakuna step wanatake. So they reached me out, wakaniambia, Lucky Mom, kuna kesi hapa, tuko na shida, hatujui kama unaweza saidia huyu msichana. Tuko na namba ya boss na hata tuko na namba ya agent wa Nairobi anaitwa Mary. So wakanipatia namba za Mary. Wenye mumeangalia hiyo video mumeona nilitafuta Mary karibu 3 times, nikamwambia Mary kunaendaje, unajua story ya Diana? Akasema anajua story ya Diana pia, yeye amepigia ofisi wanamwambia watashughulika. Though ni vile ilikuwa inaelekea holiday huko Christmas. Then Mary akaniambia ningoje kwanza Christmas iishe watashughulika. Christmas ikaisha, ndio tarehe 1 ikaisha. Sasa ikafika time Mary hawezi kuchukua simu yangu tena. So hatuwezi jua mama ya Diana, they are worried as a family. Najua kama umezaa lazima utakuwa na hiyo hofu ndani yako, na ndio tunasema it's good usaidie mtu akiwa hai, kama tutaweza tumsaidie akiwa hai. So ndio maana nimekuja kushare hapa hii ofisi ya Shianshi Agency, Diana apate justice. Tunataka Diana apatikane, hata kama atapiga simu familia yake ijue ako wapi. Hatuwezi jua huyo Mwarabu alimfanyia nini because alikuwa anamthreaten. Na hiyo 4 months unaona akiwa offline, hajawahi tuma hata pesa nyumbani, hajaongea na mtu yeyote. So the family is worried na wanataka Mary ang'ang'ane asaidie huyu msichana. It's really unfair. Ukipata tu mtu ameenda na ni mtu mlikuwa mnaongea naye, maybe alikuwa anatuma kitu nyumbani ya familia, then all of a sudden anaenda offline. It's not good at all. So if you are seeing this video, I want you to call that number nimepatiana hapo ya Mary. Mwambie ashughulikie Diana because agents wako na power. Yeah. So ndio nataka kuambia wale watu ambao if you are watching this video, it's not easy. Hizi vitu tunang'ang'ana mpaka unashangaa kwani kunaendaje. Watu wanafaa kujua agent ako na power ya kusaidia mtu akiwa na shida. There are many ladies, morning mom, so sad. Alice Kaleche, it's so sad. Nataka watu waelewe hivi, agent ako na power ya kusaidia mtoto kutoka kwa, yani ule mtu mwenye ako na shida kutoka kwa bosi wake. I have saizi 16 ladies wenye wamekuja, wenye agent wao wengine mumeona tukiwashare hapa kwa mtandao. Kuna zingine huwa sishare zenye agent ana act haraka, mtu anasaidiwa, anatoka, anarudi nyumbani ama anabadilishwa nyumba. So kwa Mary imekuwa ngumu. By the way, the 27 people who are watching right now, I just want you to share the message nimeandika hashtag Shiniashi Agency Mary.
Justice for Diana. Yaani tutafute huyo mama, hiyo namba nimepatiana hapo, mumpigie. Mumpigie mwambie asaidie huyo msichana anaitwa Diana, kwa sababu mama yake niliongea na yeye, mama yake ako na huzuni sana kwa sababu Mary saizi amemblock. Sasa hivi vile tulikuwa tunaongea na yeye vizuri, kama mmefuatilia hiyo clip penye nilianza kumpigia date 20, akiniambia oh, atashughulika, ako salon, nikamungoja. I've been patient, nimempigia karibu 4 times. Wenye mmeona hiyo video mmeona the communication we have been having with this lady anaitwa Mary. Amekuwa akiniambia mpaka last minute atasaidia huyo msichana, lakini saizi hata simu yangu sasa achukui. Na ako na power. Na anajua there is power on social media. We have done this before. We have helped people by sharing this information. You can share this information. You cannot be the destiny helper. Lakini the more you share this information, the more huyo Mary ana act, the more hiyo ofisi ya Shianshi ina act, msichana anarudishwa nyumbani, kwa sababu ni huzuni sana. Hakuna, na hata naona ni kamsichana kadogo tu. Hakuna haja mzazi wa mtu ahangaike. Yani kama we ni mzazi, najua hii itakuuma. Ni mtoto wako, mmekuwa mkiongea na yeye, amekuwa akiwatumia pesa, then all of a sudden anaenda offline. Anathreateniwa na Mwarabu. Kuna Waarabu wanathreaten watu na mwisho wanawaua, na huo ndio ukweli wa mambo. Lakini sasa tuwezi jua huyu Mwarabu amefanyia nini huyo msichana. Na uzuri ako kwa contract, she can be traced. Mary atafute hiyo ofisi yake ya Saudi Arabia, hiyo yenye ya Kenya ni Shianshi, iko Jeevanjee Gardens. Huyo mama anaitwa Mary na nimepeana namba yake hapo, mumpigie simu, mumpigie simu atafute Diana. I have to share her number several times. Atafute Diana arudi nyumbani, kwa sababu huyo ni msichana mdogo, lakini anapotea kwa sababu yeye alishapokea pesa yake. Rono Geoffrey anasema kila siku wasichana mara wanapotea, wanateswa huko Saudi Arabia. Why? Mnaendelea kuenda huko, heri mkae nyumbani. Lakini kama mtu ameenda na amepatwa na shida, unajua hatuendi kunyamaza ati sasa kwa sababu tutaogopa kila siku watu wanasema wasichana wanapotea, wasichana wanateswa. But the truth is that this is somebody's mother, na huyu ni mtoto wa mtu pia. Ameuzwa pesa half a million na agent. Agent amemuuza half a million, amechukua pesa yake, amefanyia projects zake, lakini Diana ako na shida, amepotea, Mwarabu anamtesa, anamthreaten kumuua, she's offline 4 months. Alafu tunanyamaza tu kwa sababu sasa tutaogopa kusema watu wanateswa kila siku. Lazima tuseme, lazima tuseme ndio huyu msichana asaidike. The more we share this video, the more we share this information, Diana atapatikana na atakuja na mtamwona tu hapa. Ndio nataka kuambia The Lucky Mum Family, we have been doing this before. Tusiogope, tusiogope, usisikie vibaya kusaidia mwenzako. Usisikie vibaya kusaidia mwenzako hata kidogo. Ukiweza share this video, share this video, tafuta huyu mama anaitwa Mary. #ShianshiAgency Mary. Hapo vile nimeandika kwa hiyo message. Huyo mama atafutwe, alete huyo msichana. Na wale watu wenye wanataka kuenda Saudi Arabia, maybe wewe uko kwa hiyo under hiyo ofisi. Sasa utajua the type of lady mwenye ako kwa hiyo ofisi, kwa sababu hatuwezi enda kunyamaza. Huyu msichana anahangaika bure. Saa hii sasa tujui ako wapi. 4 months. 4 months. Hata wewe kama wewe ni mzazi unapigiwa simu unaambiwa si asaidie kutafuta huyo mama. Yeye anaanza kumgesia tu, maybe Diana alikuwa na simu ndio maana alinyang'anywa. Na si aongee na bosi wake, basi huyo bosi apeane Diana simu aongee na familia yake wajue ako hai. Kwa sababu hatutakuwa tunanyamaza kila siku. Mkiona mtu akikufa hapa, tukikuja kuleta hii information mnasema, "Oh, mnatafuta content ya watu wenye wamekufa, mnataka nini, mnataka nini?" Lakini huyu ni mtu ako hai. Mimi na wewe tunaweza kumsaidia. Mimi na wewe tunaweza kumsaidia if we call this Mary, if we share this information, hii agency itafutwe, wale wa Jeevanjee. Nimeona kuna mtu ameniambia nimpe namba ya Diana mpeleke mpaka ofisi ya Mary. Lakini that is not enough. Watu wetu wataenda ku Mary, nimesikia watu wanasema hawafanyii vizuri watu wengi. Kama hao ni watu wa ofisi yake walikuwa kwa group moja, waliona vile mwenzao anateseka kwa sababu walitoka the same office, they were sharing information. Wakaona wacha wa create group wamtumie message, akawablock wote. Saa hizi mama yako amemutafuta, amemblock. Amenipromise mimi mwenyewe akasema wacha tufuatilie tu.
Ofisi inamshughulikia. Ofisi bado haijamshughulikia tangu 20th. Nilianza kumpigia simu 20th December. Juu unajua kuna watu wenye wananipeanga kesi zao wanataka ni act hapo hapo. Huwa nafanya nakuwa patient. Nakuwa patient kidogo ndio mtu asikuje kusema mbona ulete hiyo mambo kwa mtandao na huko umeniuliza. Nimepatia huyo Mary grace period kabisa ya kushughulikia Diana. Lakini hajareact, hakuna kitu amefanya saa hizi. The only thing anajua, akishajua unamwambia kesi ya Diana, ana kublock ama achukui simu. Mimi simu yangu mpaka the last minute sasa hakuchukua. Na alikuwa amesema anasaidia huyo msichana, anangoja information kutoka kwa ofisi. Hatuendi kunyamaza na watu wetu wanaumia. Kama uko na ile roho ya kusaidia, please nataka ushare hii video na uweke hashtag Shianshi Agency Mary Justice for Diana. Tuone kama Diana anaweza kupata msaada. Tumekuwa tukifanya hizi vitu before na najua Diana atapatikana. Hata huyo bosi wake penye ako amemfungia, tuwezi jua kenye amemfanyia, atapatikana. Nataka kushare, nimeshare namba ya Mary leo, kesho na share namba ya huyo Mwarabu mdosi wake. She must be rescued. Lazima akuwe rescued. Au Arabu sometimes huwa wanatekea watu advantage. Akiona ni kama hakuna mtu wenu ako na haja na wewe, wanaweza kupeleka mbali kabisa hata huwezi patikana. John alipotea the other day, she's nowhere to be seen. Lakini kama huyu tumeshajua agent wake ni Mary. Na hiyo ofisi yake ya Shianshi iko Jeevanjee Gardens. Tafadhali Mary, uende uongee na hiyo ofisi. Uongee na hiyo ofisi, waende walocate huyo msichana mahali wampeleka kwa huyo boss. Waone huyo boss amemfanyia nini. Hatutaki kulia tena, tumechoka. Tumechoka. Hauwezi jua huyo msichana amefanyiwa nini na huyo Mwarabu. Ndio tukuje hapa kunyamaza hivi. Hatutaki kuleta information yoyote mbaya kuhusu Diana kwa huu mtandao. Tunataka tumuone Diana akiwa mzima, tunasema amepatikana na amesharudi nyumbani. Haina haja uuze mama ya mtu 500,000 alafu we ukae akipatwa na shida umenyamaza. Hatutakubali maneno kama haya. So anybody mwenye anaona hii video, na waomba mushare hii video, mupigie huyo mama simu, nimepeana namba yake. Hatuendi kunyamaza. Watu wameteseka, watu wetu wameteseka, lakini hatutakuwa tunanyamaza hivyo ati sasa wacha wateseke kwa sababu walienda. Watu wanakuanga na shida tofauti zinawapeleka pale Saudi Arabia. Lakini kama mtu ameenda Saudi Arabia na amepatikana na shida na anajaribu kuomba msaada, unaona mpaka agent anakublock. Ndio mlisikia watu wengine sasa wanakemboi juu anakosa option. Bado anakemboi anaenda anapata shida zingine hapo nje kwa sababu agent amekataa kabisa. Kama agent mwenye alikupeleka hataki kukusaidia, nani atakusaidia? Na tunaambia watu waambie agent wawasaidie. Sasa ona Mary hataki kusaidia, lakini anataka asanye wasichana bado apeleke Saudi. Na yeye awasaidie wakipatwa na shida. Kuna agents wanashughulikianga watu wao wakipatwa na shida. Na tunajua agents wako na power. So Mary wa Shiansi Agency iko Jeevanjee Gardens hapo Nairobi. Saidia Diana. Diana Adongo from Nakuru. Mama yake anaitwa Grace Lego. Msaidie, msaidie arudi nyumbani. Pia wazazi wake wanataka kumuona. Wacha kufanya mtoto mwingine anahangaika kwa mikono ya Mwarabu. Mwarabu hawezi mnyang'anya simu 4 months kabisa na hatumi pesa nyumbani, hakuna mtu anasikia story yake. Na tunyamaze tu hivyo ni kama everything is okay. So Mary, utafute huyo msichana. Those people are watching. Chukua hiyo namba ya Mary, mumpigie, mwambie tunataka Diana. Hatuendi kunyamaza mpaka Diana ameonekana. Na waambia tu we have been doing this na tutazidi kufanya. Let's combine efforts, guys. Mi naweza kuomba tu mweke hashtag ya hii ofisi inaitwa Shiansi Agency Mary Justice for Diana. Hiyo tu inatosha. Mupige hiyo namba ya huyo mama. Nimeweka hiyo namba yake hapo. Apigiwe alete huyo msichana. Namba yake ndiyo nimeweka hapo, nimeipina hapo. 0705985420. Mumupigie, mumwambie alete Diana kwa sababu alipokea pesa. Alipokea pesa yake na ndio anafanyia projects zake hapa Kenya.
Yule msichana saizi anahangaika kwa mikono ya Mwarabu. Jaribu kupiga hiyo namba. Hi sis, aki hizo miezi ni mob. Peana pia namba ya bosi wake please. Blessed kwa kushughulikia wadada wetu haki. Milka, nitapeana namba ya bosi wake. Nilitaka kufanya hii show, nipeane namba ya Mary, watu wetu kwanza wampigie. Narudi kupeana namba ya huyo boss. Najua kuna watu wako Saudi Arabia saa hizi, kuna watu wako Qatar, watu wenye wanajua Kiarabu wanatafuta huyo bosi wake, wampigie. Unampigia direct. Unajua hao Waarabu ukiwapigia wanajua tu ni ofisi, kwa sababu hawana namba za ofisi. Wengine wamepitisha watu milango ya nyuma, so ukimpigia anajua tu hii kitu ni serious. Ape ukipigia hata huyo Mwarabu mwambie apatie huyo msichana simu, afungulie huyo msichana, muulize mbona anataka kuua msichana wa wenyewe. Unajua hao Waarabu pia wanapimanga watu akili. Saizi wakiona hakuna mtu anafuatilia kesi ya Mary ya huyu msichana Diana, by the way tutampoteza tu, na hiyo ni ukweli. Juu Joan sahii amepotea 11 months. Saizi huyu ni 4 months, lakini tuko na namba ya agent wake na agent wake ana block tu. Ukimuuliza ana block tu mtu, akiblock ana block tu mtu. Lakini kama kuna mtu anaweza share hii kitu, kama hawa watu 31, kama mnaweza share hii kitu, kushare tu inaweza fikia relevant authority. Kushare tu haimaanishi ati wewe uko na nguvu, unashare hata kwa page yako ama hata kwa group yoyote yenye uko. Tusaidie huyu msichana, we have to rescue Diana kabisa. Hatuendi kunyamaza, watu wanahangaika. Unajua tena wale wasichana wadogo mnaenda kazi Saudi Arabia. By the way, mimi saa zingine nasikianga tu roho yangu, nasikia tu kama roho yangu imechoka, kwa sababu unaona watu wanaona tu, hata Mwarabu anakudharau tu. So huyo msichana atapatikana aje? Kama watu 31 wenye mko hapa, kama mmeshare hii video, hiyo namba ya Mary ni agent wa Shianshi Agency, apigiwe, ataleta huyo msichana, ataleta huyo msichana. Mimi nawaambia ukweli, kuna watu wamekuja wenye tumeona, hata sisi tumeshuhudia, because tuliamua ku combine efforts, tukasema hata tushikane mikono tusaidie wasichana wetu wenye wanafanya kazi Gulf. So huyu Mary akipigiwa simu, hii Shiashi Agency, watu wenye wako Nairobi waende pale, Diana atapatikana. Huo ndio ukweli wa mambo. Diana atapatikana. Miezi 4 ni mob sana. Kama hajatuma kitu nyumbani, hajaongea na mzazi, alafu unaona we ni, jiulize we ni mzazi, alafu unapiga ofisi, huyo agent anakublock na tayari ameshauza msichana wako, utasikia aje? So Mary awajibike, atafute huyo msichana, apigie hiyo ofisi. Saudi Arabia, hata ukiwa na shida saa hiyo hiyo unapigiwa. Kuna watu walikuwa na shida hapa, nilikuwa naongea na wao, nikijaribu kushare kitu yao hapa, the following day wanatolewa kwa hiyo nyumba. Lakini Mary ame drag hiyo kitu pole pole. Mi vile alikuwa ananiambia tu wait na ngoja. Wenye mmewatch hiyo video mmeona how patient I was. Ngoja mimi niko salon nitakupigia, na ngoja, anaenda karibu 4 hours tena namtafuta. Nikimuelezea ananiambia yeye anajua hiyo story na alikuwa ameongea na ofisi watashughulika. Nikuwe patient. Nimekuwa patient karibu saa hizi ni 2 weeks kutoka date 20 December hadi saa hii. Bado yeye hana haja, hana shughuli kwa sababu sio mtoto wake. Lakini familia ya Diana wao hawajui waanzie wapi, hawajui walie, hawajui ufanye nini kwa sababu wamewablock na hawawezi kumtrace. So guys, tukue serious, let's be our sister's keeper. Hakuna kitu ya kusema hapa ati ukuje kutafuta views kwa sababu ya shida ya mtu ama ukuje kufanya nini utafute likes kwa sababu ya shida ya mtu. If we help our sister right now, itakuwa ni achievement kwa saidi yetu. Pia hata yeye pia ni binadamu kama binadamu yeyote mwenye anaweza taka kufurahia maisha, mwenye anaweza taka kuonana na familia yake tena. Lakini sasa ukiingia kwa mtu mwenye amekununua alafu anakufungia ama anakutesa, anakunyanyasa na wewe uelewi ni nini inaendelea, then watu wetu watapotea hivyo. So let's share this information kabisa, tuone kama Diana amepatikana. If you have a heart, pigia Mary simu, namba yake ndio hii nimepeana ya Mary. Share hii video tuone kama Diana atasaidika. Kama hatakuwa amesaidika, Kama nitakuja jioni ama kesho hivi, wacha tupeane hii grace period tuone kama Mary ata act. Asipo act, kesho nakuja na namba ya huyo bosi wake, tumjaribu tumpigie. Najua watu wenye wako Gulf wanajua Kiarabu na wanaweza fikia huyo Mwarabu. Guys, tuombee wale wamama wenye wanafanya kazi Gulf, na sio wamama peke yao, hata wanaume. Life is not easy, ni kujitolea, na kama unafanya kazi Gulf, omba Mungu atakupigania. Hiyo ndio imenifanya nikuje live. So far kama nitataka kurudi live, nitarudi live kwa sababu ya hii kesi, kwa sababu nataka nikuje ni share namba ya huyo Mwarabu after huyu Mary amepigiwa. Kama kuna mtu amepigia Mary, kama huwezi piga, you share the video, watu wapate hiyo namba ya Mary, wampigie huyo msichana arudi. Huyo msichana ni mdogo sana, arudi nyumbani pia wazazi wake wamuone, ama hata asiporudi tu apige simu, ndio hata mtu atasikia tu kweli mtoto wangu ako mzima. So watu wale watu wanyonge, mnyonge hana haki, hiyo tunajua. So ukuwe careful, ukiona hii maisha inaweza kulemea, baki nyumbani, baki nyumbani, ung'ang'ana, you hustle from home. Juu sasa vitu zingine unaenda kuona watu wenye wako na pesa ndio wanaongea. Mtu akisha kuuza hii half a million, story yako imeisha, hauna biashara na yeye tena. So hata ukiwa na shida atakublock. That is why mimi naambianga watu mimi sijuangi genuine agent inapeleka watu Saudi Arabia. I only create awareness because najua mtu atakuwa tu mzuri kwa sababu anataka umpe wateja, then mtu akienda akipatwa na shida anawachana na yeye. So ule mwenye alikuconnect ndio unalaumu. So ukiwa unakuja kwangu unaniambia, oh, niambie agent mzuri, mimi my answer always is sijui. Juu tunaona kitu yenye hao agent wanafanyia watu. So kama huyu mwanamke anataka kuclear jina la ofisi yake, achukue huyo msichana amrudishe Kenya, ndio wazazi wake wamuone. Wacha kucheza na maisha ya watu. Tusaidiane kushare hii video, by the way, huyu msichana apate kusaidiwa. If you are watching and you have not shared this video, I think kuna shida. Let's be our sister's keeper. Wacha tupate huyo msichana. Najua, jiulize, angekuwa sister yako ama mama yako ama one of your relatives, ingekuumiza. You can share this video, huyo Mary, hiyo information imfikie watu wa nini. Manake anasema good job. Thank you. Nataka tu kabla sijaenda, nimeona watu 35 wana watch. Guys, ninaona watu 35 wana watch but amja nini? Amjaweka #ShiashiAgency. Yuko wapi madam? My opinion na one of your post nisema once somebody ama mtu wako ameenda missing, the right place ya kuripoti ni police, so that hawa maagent wanajifanya mang'ana maisha ya watu. Once kitu umeripoti, hiyo iko mikononi mwa polisi na watakuwa next ya kufuata, na definitely ni human trafficking, tayari anafaa ashtakiwe. Huku Gulf ni maombi tu, aki Mungu apiganie mahali alipo. Yeah, unaona kuripoti police is good, but sometimes unajua pia tunawapeanga grace period au ma agent. Kuna agents wenye wamereact. Mkiona hizi cases zenye nimefanya kwenda hapa nyuma, kuna agents nimefikia na wamereact, wameona hao wasichana wametolewa. Kuna wasichana walikuwa wanalazimishwa mtu afanye kazi kama ni mgonjwa, kama ule msichana alikuwa anaitwa Lectina, agent wake alireact akamleta. Kuna mwingine, kuna karibu watatu agent kuna msichana alikuwa anaripiwa the other day. Yani watu wana act. Unajua agents they have power. Hata mimi wakati nilikuwa na shida Saudi Arabia, wakati agent wangu alipata nimeacha voice note, alitafuta ofisi ya Saudi Arabia ndio nikakuja kusaidiwa. So ninajua mimi nikiongea hivi najua agent ako na power. Agent kitu yake is just a phone call away peke yake tu ama message. Anasema tu Lucky Mum ako mahali fulani na ako na shida. So ofisi ina act immediately. So hawa wanaogopa kuact because wanajua watakosa clients.
Unajua wao ni kama wanapembeza hao Waarabu waendelee kuumiza watu, lakini ndio wapate soko, wao wapate soko, hawataki kuharibu soko. So ndio nataka kuambia nani huyu mama anaitwa Mary achukue huyu msichana, kwa sababu sasa kuna msichana amesema anapeleka mama ya Diana mpaka kwa hiyo ofisi ndio aweze kuripotiwa. Juu tumejaribu mkitambo mnione nimekuja kuweka agent hapo, nao ni mtu nimefanya na yeye behind wapotee waishe kutoka Kenya, lakini hataki kupoteza soko ya Saudi Arabia ya wateja. Hiyo ndio inanibo sasa. So mi so far watu wenye na watch sijaona mkiweka hashtag hiyo ofisi yenye nimewaandikia. Inaitwa Shianshi Agency. Unajua tukifanya hivi at least tunasaidiana. Tusaidie tu huyo msichana aweze kurudi nyumbani. Wacha niandike tena hashtag inaitwa Shianshi Agency. Agency Mary Justice for Diana. Aki mimi nasema tu njia tu hiyo inaniuma kwa sababu huyo mama yake vile alikuwa ananielezea ilikuwa naona amelia kabisa. Ananiuliza usaidizi, nashangaa. Sasa nitamwambia nini kama huyu mama pia amekataa sasa kuchukua simu yangu na alikuwa anatupatia false hopes. Mwenye anauliza yuko wapi, ako Saudi Arabia. So hiyo message nimeandika watu 5, mkiandika tunaweza trace huyu mtu. Unajua watu wakiandika hiyo ofisi, kuna watu wako karibu na hiyo ofisi wataambia mama ashughulikie huyo msichana. Kuna yeye mwenyewe atauzwa kama ku protect them for business. So nataka tu mtu andike vile nimeandika hapo hivyo, Shianshi Agents, hashtag Shianshi Agents, Justice for Diana. Tuone kama huyo msichana anaweza patikana. Hizi cases hazikwangi rahisi, lakini sometimes tunang'ang'ana tu penye tunaweza awat. Tuone kama Diana anaweza patikana. Tafadhali watu wangu, let's share this video kabisa penye tunaweza. I'll keep updating you on this, on the same. Wacha nione vile kutaenda. So guys, jaribu kushare hii video kabisa, Diana aweze kupata msaada. Nampigia huyo mwanamke simu anaitwa Mary asaidie huyo msichana.